Lazima watu wetu au wafanyakazi wetu wapate mafunzo. Kwanza mafunzo ya kufanya screening, kujua maradhi ya kansa yenyewe, lakini ya pili, wale wagonjwa wa kansa wanataka wapatiwe ulezi maalum, nursing maalum, palliative, ya kuona kwamba wanaishi katika maisha yasiyokata tamaa, maisha ya matumaini. Kwa hivyo ili mgonjwa wa kansa au mgonjwa wa saratani aishi katika maisha ya matumaini, lazima wauguzi wawe na mafunzo maalumu ya kuweza kuishi na wagonjwa hao, kuwatibu wagonjwa hao, ili wagonjwa hao waishi katika maisha ya matumaini. Kwa hivyo hii ni semina au kozi, mafunzo muhimu sana ambao kwetu Zanzibar hapa bado hayashamiri. Tunaamini kwamba mafunzo haya yamekuja kwa wakati mzuri, wakati mwafaka kabisa, na tunaomba wafanyakazi wote wa Mnazi Mmoja na wafanyakazi wote kwa sehemu mbalimbali za mambo ya afya waliokuja hapa kupata mafunzo haya, muda huu wautumie vizuri, kwa mafunzo haya ni muhimu na Zanzibar inahitajika kwa wagonjwa wetu wa saratani.
Anasema mabadiliko ya tabia. Tumeanza kula machipsi mengi, na mimi wanasema kila siku utaka kujua machipsi yameongezeka, wewe pita njia ya usiku tu, pita njia yoyote, alafu anza kuhesabu zilikuwa ngapi, sasa hivi ziko ngapi. Kwa hivyo yale mafuta, kwa mfano vyakula vya mafuta, vyakula vya viwandani, vyakula vya makopo. Sasa sisi tumeanza kwenda kule, halafu tumesahau vile vyakula vyetu vya kizamani vile, mihogo, viazi vitamu, masalad. Sasa kuna vyakula ambavyo vinapunguza kensa, kwa mfano mafruits. Na Zanzibar alhamdulillah tuna matunda aina zote, kwa hivyo tule mafruit kwa wingi. Kuna vyakula ambavyo vinaonekana vinaongeza kensa. Kila siku kila nyama nyekundu chance ya kupata kensa inaongezeka. Kila siku kila vitu vilivyoroa mafuta chance ya kupata kensa inaongezeka. Kila siku kila vyakula vya viwandani hivi chance ya kupata kensa inaongezeka. Ukinywa pombe, ukivuta sigara, hivi ni vitu ambavyo vinaongezeka. Kwa hivyo watu wanatakiwa wavijue, vile vinavyoongeza wavikate, vile ambavyo vinapunguza tutumie. Katika jambo ambalo tumeliona linapungua sana, halitumiki sana Zanzibar, ni binzari kwenye mchuzi. Binzari jamani, imeonekana kuwa inapunguza kensa. Wazee wetu zamani walikuwa wanatia sana kwenye michuzi binzari. Siku hizi tena inakuwa badala ya binzari tunatia mafuta. Kwa hivyo tuna badala ya kupata ile prevention tunajitia yale maradhi. Kwa hivyo turudi kidogo. Wazungu tayari sasa hivi wanatumia kitu wanaita vyakula vya organic, yani vyakula vile vilivyolimwa hasa. Wote sasa hivi wanarudi vile vya viwandani, wanajaribu kuvikimbia.
Kwa hivyo Zanzibar ni special kwetu sisi. 90% ya faculty wamezaliwa Zanzibar, waliokuja hapa wanaosomesha. Kwa hivyo sisi tunahisi si nchi ya nje, tunahisi kwetu hapa. Maradhi ya kansa yanazidi kila pahali. Omani kila mwaka sasa mara tatu idadi yake yanazidi, na ndio maana tunafanya a lot of work kwenda na wananchi ili waweze kufahamu uhamia wa kansa. Kansa kama mheshimiwa alivyosema, epidemic zinakuja zikiondoka, kansa haiondoki, lakini kansa unaweza ukaistop, unaweza ukaifight. Kwa nini? Kwa sababu ukifanza fursa ukajipima repeatedly kila mara utaipata kansa katika stage ya mwanzo. Cancer stage ya mwanzo ukishakuikamata ukaitreat inaondoka.